Ilikuwa ni mechi ambayo kuna baadhi ya wachezaji lazima wakuwa na point to prove, kwamba kumuonesha mwalimu kwamba mwalimu Sven kwamba ninaweza kufanya vizuri katika kikosi cha kwanza. Dilunga hahitaji introduction kwa sababu alikuwa tayari anacheza kikosi cha kwanza na leo hata performance yake haikuwa mbaya. Lakini wachezaji wengine kiukweli kabisa performance zao zinasikitisha, lakini kwa upande mwingine unaweza ukaelewa kwa sababu hawajacheza mechi nyingi sana za mpira wa miguu. Kwa hiyo kupata ile rhythm yenyewe ya uchezaji ni ngumu, sio robot au PlayStation. Kwa hiyo unaelewa mtu anakuwa na bad touch, bad pass, movement yake anakuwa yuko too slow. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa mtu kutocheza mechi mara kwa mara. Mtu anaweza ukauliza Shiboub mechi nyingi anacheza anaingia dakika 10 za mwisho, 5 za mwisho. Unamwangalia labda Gadiel Michael mara ya mwisho lini kucheza full game. Shamte mwenyewe anaingia labda kama Kapombe amepumzishwa anatoka, anaingia anatoka.
Kichuya.
Kichuya mwenyewe umeona, Kichuya ndo unaona kabisa yani yuko ya tunasema yuko rust, unajua kama kile chuma ambacho kinakutwe ya ndo kama vile yani unamuona Kichuya yani kama bado anahitaji kupigwa msasa zaidi, na msasa unakuja kutokana na kucheza mechi mara kwa mara.
Mpaka ikabidi tena akatolewa.
Naelewa kwa nini Kagere pia anakuwa anacheza, mwalimu labda anahitaji confidence zaidi kutoka kwa Kagere, afunge magoli, funga. Kwa anahitaji yani aanze kufunga funga hivi afu ampate ule Kagere ambaye wana Simba wengi wanakuwa wanamtambua. Of course rekodi yake msimu huu sio mbaya kwa sababu bado ni leading top scorer, ni leading scorer wa ligi yetu hapa. Kwa hiyo kama yeye bado anaongoza kwa kufunga magoli alafu tunasema fomu yake mbaya, kuna wachezaji wengi sana watatamani wawe na fomu mbaya afu wanaongoza katika chati ya ufungaji magoli. Haikuwa performance ambayo umewasikia hata mashabiki wenyewe. Haikuwa performance ambayo ilikuwa ile ambayo katika mechi 4-5 hizi katika ligi mashabiki wa Simba wamezoea, na kuna sababu, yani kuna kwa nini ipo. Katika first team Kagere tu labda Dilunga, the rest wale huwa wanaanziaga bench. Labda unaweza kusema Kennedy na Tyron kwa sababu wanakuwa wanabadilishana Pasco pamoja na Nyoni.
Na Fraga pia.
Na Fraga amekosekana kama mechi 4-5 sasa hivi tangu Mkude amerejea katika ile holding midfield role na mwalimu
Fraga amepumzika muda.
Amepumzishwa.
kubadilisha mfumo, badala ya two holding midfielder anaenda na single. Fraga tena naye amekuwa anakuwa sana bench.
Wa robo finali. Bana, watu wako makini. Timu nyingine hapa zikiwa tayari kama sahari unaambiwa kwa nusu finali kwa Mungu anaona da bana.
Kwanza wangeenda kukata rufaa.
Shot.
Sisi ndio maana washatangaza tuko nusu.
Wangesema tucheze mechi zingine, tunatakiwa tuende nusu. Sasa katika michezo hiyo ambazo hizo timu nne zotinga robo finali, moja ya michezo hiyo imeshuhudia ikiamuliwa kwa mikwaju ya penalty, Stand United dhidi ya Simba CCM Kambarage pale Shinyanga, na mwenzetu Kasisi Costa aliushuhudia mchezo huu na hapa anatujuza zaidi kuhusiana na pambano hilo ambalo limepigwa jioni ya leo.
Hapa ndo hitimisho la mchezo wa FA kati ya timu ya Stand United dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo timu ya Stand wameweza kupoteza mchezo huu kwa penalti 2-3 ambazo zimefungwa na timu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini katika dakika 90 za mchezo, vijana hao walionyesha nguvu za hali na mali katika kukabiliana na mchezo huu, ambapo dakika 90 zote wameweza kutoka goli 1-1. Tumezungumza na makocha wa timu zote mbili na kuelezea mitazamo yao juu ya mchezo huu.
Mwenyezi Mungu nimemaliza game salama na vijana wangu walifuata maelekezo yangu. Tumecheza mpaka dakika 90, tumepambana 1-1. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, naanza sasa kujipanga na ligi daraja la kwanza, maana timu yangu nimekuta iko chini. Mimi bado na wiki moja tangu nimetoka Mashujaa kuja Stand, na najua kule tulipokuwa nafasi ya 10 nitainusuru ibaki daraja la kwanza au tena tutolewe kwenye playoff. Kwangu ni hii ni mechi ya tatu nikicheza na Simba. Mara kwanza nicheza nao nikiwa na Mashujaa nikawafunga 3-2 uwanja wa Taifa. Baadaye wakanifunga Kigoma nikiwa na Mashujaa wakanifunga goli moja kwenye mechi ya kirafiki. Na hii ni mechi ya tatu. Kwa hiyo naambia vijana wangu tucheze kama tuachana na Mashujaa au tucheze kama tuachana timu yoyote. Tusiogope, najua timu bora ni timu nzuri. Tusaje wacheze, tukaje wacheze watatumiza. Lakini kama tutacheza mpira tukawafuata tukakaba au tutafanikiwa kuwafunga. Na kweli tumeplani imekuja vizuri na tumefanikiwa, lakini ndio hivyo kwenye changamoto ya penalty tumetolewa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
It was very difficult to find a solution today because we didn't play fast enough. The pitch didn't allow us to play the short game. So second half we tried to play a bit longer and to find space behind their defense. The first 10-15 minutes we did good. So we had pressure on the ball and they made a mistake by the penalty foul. Then we released the pressure again, and with a technical error of our defender, they can come back in the score. Finally, with not too much effort and with Resting a lot of people, you go through to the next round with not a good performance.
Wakati mchezo huo ukiendelea, watu zaidi ya 6 kutoka jijini Dar es Salaam wanashikiliwa na jeshi la polisi mjini hapa kwa tuhuma wa wizi wa tiketi.
Ziwe free pass chameni, wala sina hili. Ni free pass. Nazo mimi kama ningetaka kuziuza kwa nini siuze tangu mwanzo? Kama mimi ningetaka kuuza kwa nini siuze tangu mwanzo? Kama ningetaka kuuza kwa nini siuze tangu mwanzo? Nimepewa na Don King nne hizo.
Don King ndio nani?
Yule pale bwana nani wa alokaa mlangoni pale.
Kutoka hapa katika dimba la CCM Kambarage mjini Shinyanga, mimi ni Kasisi Costa wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Kasisi Costa kutoka hapo Shinyanga kwa matokeo ya mchezo huo na kushuhudia Simba ikiingia katika hatua ya robo fainali kwa njia ya mikwaju ya penalty dhidi ya Stand United. Bwana, hivi bado watu kumbe kwenye mambo ya ticketing bado watu wanaleta ujanja ujanja.
Dunia ya leo.
Yes, unaona hapo inaonekana kuna vurumai hapo, mtu
Alafu
anasema free pass. Free pass inauzwaje? Ushaita free pass.
bana anaibana.
Mzalamu ushaita free pass jina lake tu afu unaisimamia unauza.
Sasa ni mtihani. Sababu ile yenyewe inajieleza kwamba hii sio ya kuuzwa.
Lakini nafikiri
Alafu unazo 8.
okay, bwana kule Mbeya, Mbeya City wameshika kutamba mbele ya Namungo. Namungo ni moja ya timu ambayo imepanda msimu huu na inaonyesha kwamba ilikuwa inacheza ili ije icheze ligi kuu, sio kuja kushiriki.
Na hii nafikiri inabidi iwe mfano kwa Gwambina.
Maana nao moto wao mkubwa kwa daraja ya kwanza.
Maana wale wana moto wanataka kuja ligi kuu.
Wanakuja huko.
Inabidi wafuate wale baadaye bana, ndugu zetu ilikuwa kuwaje mpaka mkazoea.
Tupeni haraka sana mkaizoea na mnatandika watu.
Maana wale wanafikiri wamempiga Mbeya City hii mara ya pili.
Wanampiga alafu washapiga kama katika mechi ya ligi kuu.
Walicheza wamempiga Iringa pale kwenye mechi ya ligi. Kwa wamemtandika tena. Leo walikuwa Mbeya leo, sio?
Leo walikuwa Sokoine.
Na wako nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi kama sijakosea. Wamekuwa na matokeo mazuri mno. Kwa hiyo nafikiri kikubwa unajua ukifuatilia wako wachezaji wako comfortable.
Sana.
Yaani I mean wako wametulia, yani yale masuala yao ya msingi yote yanatimizwa kwa wakati.
Wametulia, yanatimizwa.
Umeona bwana, wanajaliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku na wao wenyewe wanatekeleza majukumu yao, kwa sababu sio kwamba eti ukitimiliziwa kila kitu ndo
Ndio unakuwa basi wewe mambo yako yanakuwa
wengine ukimtimilizia kila kitu ndo anabweteka zaidi.
na bado anakuumiza vile vile.
Na bwana anakuumiza vile vile.
Haonyeshi kwamba huyu unamtimizia kila kitu
Kwa hapa ni kongole kwa wachezaji pamoja na viongozi, si ndio?
kwa namna kazi nzuri unaoifanya.
Na uongozi kushakutimizia, ina maana nyinyi wachezaji mnakuwa na deni na wao deni wanalipa kwa viongozi. Sasa wataacha vipi kuongoza?
Sasa kama unamtimizia afu bado hafanyi chochote.
Na ndio hivyo sasa, ndio basi sasa ndio kuna time nyingine ukimuona bosi unapita pembeni, utamwambiaje? Uso umeumbwa naye. Mzigo baoni, alafu nyie mkirudi kule mmepigwa.
Sasa na timu yako je? Wana shida gani?
Ndio mitihani hiyo sasa.
Maana wale inawezekana wanapata kila kitu lakini bado mambo yanaonekana magumu.
Ndio nakwambia hiyo mitihani sasa hiyo kwamba bosi anakutimizia kila kitu. Alafu wewe shughuli yenyewe ngwangwandu chai langu. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo inachotakiwa watu wajitahidi. Jitahidi kabisa, ujue kabisa kwamba leo nikatoke Magozi timu yangu ishinde.
Ilikuwa ni mechi ambayo kuna baadhi ya wachezaji lazima wakuwa na point to prove, kwamba kumuonesha mwalimu kwamba mwalimu Sven kwamba ninaweza kufanya vizuri katika kikosi cha kwanza. Dilunga hahitaji introduction kwa sababu alikuwa tayari anacheza kikosi cha kwanza na leo hata performance yake haikuwa mbaya. Lakini wachezaji wengine kiukweli kabisa performance zao zinasikitisha, lakini kwa upande mwingine unaweza ukaelewa kwa sababu hawajacheza mechi nyingi sana za mpira wa miguu. Kwa hiyo kupata ile rhythm yenyewe ya uchezaji ni ngumu, sio robot au PlayStation. Kwa hiyo unaelewa mtu anakuwa na bad touch, bad pass, movement yake anakuwa yuko too slow. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa mtu kutocheza mechi mara kwa mara. Mtu anaweza kauliza Shibobu mechi nyingi anacheza anaingia dakika 10 za mwisho, 5 za mwisho. Unamwangalia labda Gadiel Michael mara ya mwisho lini kucheza full game. Shamte mwenyewe anaingia labda kama Kapombe amepumzishwa anatoka, anaingia anatoka.
Kichuya.
Kichuya mwenyewe umeona Kichuya ndo unaona kabisa yani yuko Ya, tunasema yuko rust, unajua kama kile chuma ambacho kinakutwe ya ndo kama vile yani unamuona Kichuya kama bado anahitaji kupigwa msasa zaidi, na msasa unakuja kutokana na kucheza mechi mara kwa mara.
Mpaka ikabidi tena akatolewa.
Naelewa kwa nini Kagere pia anakuwa anacheza, mwalimu labda anahitaji confidence zaidi kutoka kwa Kagere, afunge magoli, funga. Kwa anahitaji yani aanze kufunga funga hivi afu ampate ule Kagere ambaye wana Simba wengi wanakuwa wanamtambua. Of course rekodi yake msimu huu sio mbaya kwa sababu bado ni leading top scorer, ni leading scorer wa ligi yetu hapa. Kwa hiyo kama yeye bado anaongoza kwa kufunga magoli, alafu tunasema fomu yake mbaya, kuna wachezaji wengi sana watatamani wawe na fomu mbaya afu wanaongoza katika chati ya ufungaji magoli. Haikuwa performance ambayo umewasikia hata mashabiki wenyewe. Haikuwa performance ambayo ilikuwa ile ambayo katika mechi 4-5 hizi katika ligi mashabiki wa Simba wamezoea, na kuna sababu, yani kuna kwa nini ipo. Katika first team Kagere tu labda Dilunga, the rest wale huwa wanaanziaga bench. Labda unaweza kusema Kennedy na Tyron kwa sababu wanakuwa wanabadilishana badilishana Pasco pamoja na Nyoni.
Fraga pia.
Fraga amekosekana kama mechi 4-5 sasa hivi tangu Mkude amerejea katika ile holding midfield role na mwalimu kubadilisha mfumo, badala ya two holding midfielder anaenda na single.
Amepumzika muda.
Fraga tena naye amekuwa anakuwa sana bench.